Lakini sisi yatupasa kuwa na fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuko wetu, nasi tumepata kuokolewa na kukombolewa naye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Watoto mpo? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, karibuni sana adhimisho hili la misa takatifu. Leo ni siku ya pili, tupo katika hija ya msalaba. Hija ya msalaba ni wakati tunatangaza Kristo katika mazingira yetu, tunamfuata Kristo kwa imani, matumaini na mapendo. Tunaonja neema ya Mwenyezi Mungu. Tunaingia misa takatifu. Tupo mbele ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashuhudia mambo ya ajabu mbalimbali katikati yetu. Kwa hiyo tusimache Yesu bure, tuchote kabisa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wote tufunge mikono na macho, tuweke maombi yetu matatu maalum. Kila mmoja afunge macho, mikono. Kumbuke maombi yetu kama tunaposali pamoja misa takatifu. Tupo katika hija ya msalaba. Tukumbuke shida, matatizo yetu yote, mahangaiko yetu yote, kitu ambacho tunahitajika mbele ya Mungu leo hii. Tunaona watu wengi wameungama, wako tayari kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tukumbuke nia zetu zote.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na uungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Msalabani ili kuwaokoa mwanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Siku ile jangwani watu walimnung'unikia Mungu. Siku ile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma. Watu wengi wakafa. Watu wakawauma. Watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana.
Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta. Akarudi akamtaka Mungu kwa bidii. Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Kiitikio. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Kiitikio.
Yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali dharau yake, wala haiwashi hasira yake yote. Kiitikio.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akafa, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Soma katika Injili iliyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ila kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Asubuhi inaonekana ni hoi hoi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi ndugu zangu, karibuni sana tafakari yetu ya leo, sala zetu za leo kwa mastahili ya mtu ambaye ametundikwa mtu wa msalaba, akuwekea kila mtu huru, akuondolee dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naona asubuhi nilipokuja hapa, watoto wanakuja wanapiga magoti mbele ya Yesu, hata waumini pia wanakuja wanapiga mbele ya msalaba wake wa Kristo, wanapiga wanasali. Kama wanapopiga magoti mbele ya Yesu, eti jamani, unajisikiaje? Unajisikia raha? Unajua kwa nini? Kwa nini unajisikia raha? Kama mfano ukipiga magoti mbele ya standi hii, utajisikia kitu? Hapana. Lakini ukipiga magoti mbele ya msalaba wa Kristo utajisikia kitu, si ndio? Swali langu la leo, eti kwa nini sisi wa Kristo tunautukuza msalaba? Kwa nini? Watoto changamkeni. Kwa nini? Kwa nini sisi wa Kristo tunautukuza msalaba? Kwa sababu kwa njia ya msalaba sisi sote tusema kwa njia ya msalaba sisi sote ni ishara ya ukombozi wetu. Jambo la kwanza muhimu sana, tusisahau. Labda watoto wengine kutoka madhehebu mengine, labda Waislamu wakituuliza maswali, kwa nini ninyi Wakatoliki mnavaa msalaba? Kwa nini unabeba msalaba? Juzi tumeona kuna maandamano ya msalaba, unafanya nini? Lazima tuwaambie nini? Sisi sote tumekombolewa. Sisi sote tumekombolewa na msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo la kwanza. La pili, msalaba wa Kristo inatukumbusha nini? Inatukumbusha ule ushindi mkubwa Yesu amepata dhidi ya dhambi na shetani na maovu yake yote. Umeona? Tumepata ushindi. Ushindi juu ya nani? Juu ya shetani. Juu ya shetani. Nakumbuka niliwahi sikia kuna padri aliwahi ana nguvu, amepepa mamlaka maalum kufukuza pepo kutoka mtu. Kuna familia moja walikuwa na shida fulani. Padri akamwita, padri akaenda kutembelea nyumbani kwao. Wakati wanaposali amegundua binti yao moja amejaa na pepo, amefungwa na maovu ya shetani. Sawa? Sasa anapoendelea kuweka mkono yake juu ya yule binti, anapoendelea na sala yake, huyu padri ana karama au ana nguvu zaidi, ana nguvu ya Mungu hata kuongea na pepo. Umeona, anaposhika mkono wake ameanza kutetemeka hivi. Akamuuliza, wewe ni nani? Anataja jina lake. Anasema, kwa umeingia tangu lini? Amesema tangu muda kadhaa. Anasema, kwa nini umeingia yule? Anasema hajavaa msalaba. Hakuwa msalaba. Ni rahisi kuingilia mtu ambaye hakuwa silaha ya msalaba. Sisi wenyewe tunatengeneza njia. Kwa nini? Ili shetani aingilie bure. Wangapi wanavaa msalaba? Nyosheni mikono. Chungua kama hapa ipo, angalie. Hamna. Hamna. Kwa hiyo nasubiri mpaka hiji msalaba itokee mwakani. Sema wangapi wameweka msalaba katika familia zenu? Nyosheni mikono. Nataka wachache tu, hawatakuwepo zaidi 10 au 15.
Sisi tulikuwa kwenye ziara ya matembezi nyumbani, nyumba hadi nyumba. Kitu ambacho imeniumia nini? Sisi tunagharamia gharama kubwa kwa ajili ya manunuzi yetu, si ndio? Hata kila jioni wanakunywa komoni, tunagharamia 500, 1000, si ndio? Kununua msalaba hatuna hela. Ni kweli sio kweli? Jamani, hatutaki silaha ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji, si ndio? Kwa hiyo sisi tutakapomaliza hija msalaba, na kuombeni sana, aidha nenda kanunue msalaba au tengeneze msalaba, peleka kwa padri ili upate baraka, weka kwenye nyumbani kwenu, iwe na ishara ya msalaba, ishara ya ukombozi, ishara ya amani na upendo ya Mungu, upate ulinzi cha kutosha nyumbani. Ukiweka msalaba, kuna haja ya ugomvi tena familia. Tumsifu Yesu Kristo. La pili, msalaba pia, unajua siri ya msalaba ni nini? Siri ya msalaba. Siri ya msalaba ni utii na unyenyekevu. Utii. Unajua dhambi imeingia mara ya kwanza lini katika historia ya binadamu? Imeingia mara ya kwanza wakati wale nani, Adamu na walikosa nini? Utii. Utii, walikosa utii kwa Mungu. Sasa Yesu amekuja. Hata tumesoma katika somo la pili tumesoma leo, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Wale ambao wamekosa utii, Yesu ameleta ushindi kupitia njia ya utii na unyenyekevu. Sisi tunapo hapa mbele ya msalaba huu, tunapoheshimu msalaba wa Kristo, wanatuambia katika maisha yetu eti tuna karama ya utii au unyenyekevu katika maisha yetu, au tabia yetu ikoje? Au sisi tuna kiburi katika maisha yetu? Umeona? Sisi tunachunguza. Cha msingi kama tutajinyenyekesha mbele ya Mungu, tunasema mimi si kitu, mimi si kitu, mimi ni mwenye dhambi, mimi nimetenda dhambi mno mbele yako, mimi ni si kitu. Tunapiga magoti mbele yako, naomba msamaha wa dhambi. Utaona neema ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo namalizia leo tunapoendelea kutafakari msalaba wake wa Kristo, sisi pia tuna msalaba wa kila siku, tunabeba msalaba wa kila siku. Hata naona kuna mama aliwahi kuniambia mimi, niliongea jana huko Ruambuyuni, mtoto wao alikuwa anauma homa, si homa, alikuwa kama mfano alikuwa analia sana vibaya usiku. Kifika kama saa 4 usiku hawezi akulala, umeona? Hawezi kulala vizuri. Anaweka kelele makelele mpaka asubuhi, wamepotea usingizi. Wale majirani wameanza kusumbua, kwa nini acha mtoto peleke sehemu nyingine? Kwa sababu analia vibaya usiku. Wapeleka kwa padri, padri akasema kabla ya kulala, ninyi kama wazazi, kama mamlaka unapewa wakati wa ubatizo, shika mikono yenu juu ya mtoto, alafu wanapiga msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu mara 9, atatulia. Atatulia. Kwa hiyo walianza zoezi hilo, wiki imeisha, mwezi imeisha, pole pole yule mtoto ametulia. Mara baada ya kusikia jambo hilo, mimi mwenyewe nimefikiria nini nzuri, si ndio? Siku yetu ni tofauti. Kama mfano mood yetu ni tofauti kila siku. Kama mfano asubuhi tunapoamka labda hasira inawaka, haitakuwa na mood sawa sawa kila siku, si ndio? Tutakuwa wakati mwingine tutakuwa changanyikiwa na mambo mengine, tutakuwa na maswali mengi, tutakuwa Na makosa ya amani katika furaha asubuhi. Jamani, kabla ya kuondoka, nawashauriana watoto wengi, kabla ya kuondoka kutoka kitandani, tulieni kitandani, sawa? Alafu unakabidhi maisha yako, shughuli yako ya siku chini ya msalaba. Unaweka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unasema amina mara 9. Kama ukifanya hivyo kweli utajisikia amani na furaha katika maisha yenu. Jitahidi kufanya zoezi hilo, utaona mambo ajabu. Haya ni mambo madogo madogo tu, lakini ana nguvu kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Namalizia kitu ambacho nimejifunza kutoka msalaba wa Kristo. Tunasema binadamu watakufa, si ndio? Hauishi zaidi miaka 100 au 120 tuseme. Tunasema huyo amefariki, amekufa, si ndio? Lakini kifo cha Yesu Kristo hatusemi Yesu amekufa. Sisi tutasema Yesu amejitolea maisha yake. Ndiyo maana kanisa linaita sadaka yake takatifu. Kifo cha Yesu inajulikana kama sadaka takatifu. Amejitolea maisha yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya sisi, kutukomboa sisi kutoka utumwani wa dhambi. Amejitolea maisha yake. Kama ni sadaka, thawabu yake, dhabihu safi, kutolea sadaka ilikuwa mwili na damu yake takatifu. Kama ni sadaka, eti kama ni sadaka yake takatifu, msalaba wa Kristo kanisa linasema ni altare yake katika sadaka yake ya mwisho. Sadaka yake ya mwisho ametolewa katika msalabani, amekufa, amejitolea maisha yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya Jobi, kwa ajili ya sisi. Kwa hiyo haya ndio ni altare, ni madhabahu. Umeona? Hata kanisani tunaandaa misa hapa, ni tunasema ni altare ya Kristo, tunaheshimu altare. Tunaandika vizuri, tunapamba vizuri. Vile vile msalaba wa Kristo pia ni altare. Altare yake ambayo Yesu amejitolea sadaka yake mwisho kwa ajili ya sisi, yule mwana kondoo wa Mungu ambaye andoe dhambi za ulimwengu. Sisi tunasali kila siku, tuhurumie ndugu zangu, na kuombeni, ombeni sana tupokee vizuri msalaba wa Kristo. Si mchezo. Msalaba na nguvu, inaweza kutuletea ushindi hata katika maisha yetu. Tunabeba msalaba wa kila siku, tunavishawishi kuweka chini msalaba wetu. Kama tukibeba kidogo tunasema nimechoka, siwezi, tunakataa tamaa. Hapana, Yesu yupo. Yesu atatusaidia kubeba msalaba wetu. Msalaba wetu kila siku ni majukumu yetu ambayo tumepewa mama na baba kama majukumu wa jumani. Kuwalea watoto katika imani ya Kristo ni msalaba. Sisi kama mapadri kuwalea watoto waumini katika imani ya Kikatoliki, kutangaza bila hofu ni msalaba. Watoto kusoma vizuri ni msalaba. Viongozi wa kanisa kushika au kuwafundisha kuwa mfano bora mbele waumini ni msalaba. Kila inahitaji neema na baraka ya Mungu. Tunaamini Yesu yupo, mtu ambaye ametuletea ushindi, atutuongoze mbele, atutufungulia mlango ya ufalme wake mbele yetu, atatusaidia, tutuimarike imani yetu. Basi ndugu zangu, nakuombeni sana tuchote neema juu ya neema katika siku ya hija ya msalaba. Tupokee vizuri msalaba wa Kristo, tumeheshimu msalaba wa Kristo. Sisi pia tununue na kuweka msalaba katika familia zetu, tufundishe watoto kuheshimu msalaba wa Kristo. Sisi pia tusadiki Kristo msalaba wake. Mungu awabariki wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nasadiki kwa Mungu moja.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunawaombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisco, maaskofu, mapadre na wahudumu wote wa kanisa lako, uwajalie nguvu za kiroho katika kuliongoza kanisa lako. Tuombe. E Bwana Yesu, ulikubali kuja kwa ajili yetu ili sisi tukombolewe. Utuonyeshe njia ya kuwatangazia watu wote furaha na ukombozi wetu. Tuombe. Mitume walitumwa waende duniani kote, uwape nguvu ya Roho Mtakatifu makatekista wa parokia yetu, ili wafanye kazi hiyo kwa imani, matumaini na mapendo. Tuombe. E Bwana Yesu.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Utujalie ili hayo tunaomba kwa imani tunayapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tambua kwamba naishi kwa neema, sio kwa akili zangu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi
Ee Bwana, tunakuomba sadaka hii tutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika altare ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti yaliyopoanzia pale pale pawe chanzo cha uzima, na yule mwovu aliyeshinda zamani katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi kukuabudu na mamlaka kukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya mtakatifu wote, tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni nywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisius na waklero wote.
Tuwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko wa marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kuwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani. Tazama mwanakondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo.
Ee Bwana, kwangu.
Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Bwana Yesu Kristo, baada ya kulishwa kwa sakramenti yako takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu, sisi tuliotukomboa kwa mti wa msalaba, utufikishe kwenye utukufu wa ufufuko, unaishi na kutawala milele na milele.
Jamani, tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Awali yote mliokutana hapa kanisani, nasema asante sana kwa Baba Paroko Father Joseph ambaye ametuongoza misa takatifu ya leo. Tumpongeze makofi. Pia tumebahatika kupata padri mwingine, Father Davis yupo, Frateri yupo na mabruda wawili, masista. Tunaungana watu wote, watawa, mapadri, si ndio, walei, tupo pamoja katika hija ya msalaba. Kweli kitu ambacho nimejifunza, kitu ambacho nimeona macho yangu ni nini? Parokia au ni kigango cha Mtandika umepokea kweli kweli msalaba. Jinsi ambao mmefanya maandalizi, watoto wa kipapa, watoto shule ya msingi, wanakwaya wa shirikisho wa Ikula na wa kigango cha wa Sokoni. Naona pia uwepo wa masista, watawa au watoto, watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, na pia namna umewileta ile vipaji. Kwa hiyo cha msingi kama vile alivyosema, inatutisha, inaleta picha nzuri, si ndio? Basi bila kusema maneno mengi, Mungu awabariki wote. Naona kama wale ambao wote wanashiriki wanajiteseka kwa ajili ya msalaba, ije msalaba wa Jubilei Iringa, hawatapita bure bila kuchota neema ya Mwenyezi Mungu. Amina. Mungu awabariki wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kusahau karibu na mimi mwenyewe na mama Gertrude, si ndio? Gertrude ni mwandishi wa habari, alikuwa live ni misa yetu ya leo. Wanakaa kama ukiingia mtandao unaweza kuona ile performance yetu ya leo. Na ni jambo jema. Alikuwa pamoja na sisi tangu jana, anaendelea kesho. Kweli anajitahidi sana kuweka ile matukio.
Bwana awe nanyi.